Ilivyo
Ukraine.
Ukraine sasa hivi imepigwa sana na itaisha.
Mm.
Na unajua Mrusi yeye kama alivyosema ana uwezo wa kupambana vita yani miaka 6.
Mm.
Kwa hiyo ina maana tunaelekea miaka 2.
Mm.
Tunakoelekea ndio vita inaenda kupamba moto.
Mm.
Aha. Na kisa cha nani Kim Jong Un kwenda kule, hawa jamani kama nahisi walichanganyikiwa.
Mm. Amevurugwa sana.
Wamevurugwa sana kwa sababu yule bwana, mimi ninachokijua mimi, kuna jamaa mmoja shabiki hapa alikuja ananiambia jamaa wamekaa wameamua NATO kuingilia kumpiga.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia ndugu yangu, nyinyi huwa mnapenda kusikiliza propaganda za magharibi,
Mm.
lakini ukiona NATO ikiamua kuingia pale,
Mm.
mimi sikatai, NATO sio kwamba haina nguvu, NATO ina nguvu, lakini hapo hapo kuna jamaa watakaomsaidia ambao watajitokeza wazi moja kwa moja, kama Mkorea,
Ndio. Mm. Ndio.
kama Muirani,
Mm.
Mchina anaweza hivyo hivyo, lakini moja kwa moja na yeye anaweza akajitokeza.
Mm.
Kwa hiyo tutafute superpower hapo, maana mimi naona mataifa yenye nguvu duniani ndo yako katika upande wake.
Mm. Mm.
Nilimwambia ikitokea, nilimwambia haiwezi kutokea kwanza, ikitokea jua hiyo ni vita kuu ya tatu ya dunia.
Mm.
Maana nimwambia ukiona NATO imeingia pale,
Ndio.
NATO imeingia pale, nani anaenda kupigana na Taiwan? China.
Eh.
Mimi nimwambia ukiona NATO imeingia pale,
Eh.
Mchina anaenda kumpiga Mtaiwani.
Anatumia kama yani ndio inakuwa ndio vitu vimeanza hivyo.
Ndio vita vimeanza.
Vinakuwa vimepamba moto.
Alafu sasa hivi wao si wanamtafuta Mchina. Unaona kama ulivyokuwa unazungumzia ndege ya hatari, manuali.
Bwana, kwa sababu Marekani mizigo mizito mizito yote ameipeleka Taiwan.
Lakini huyu Marekani mbona hapendi amani duniani mpo?
Mm. Sasa mkiwa na amani yeye ataishije?
Ukiwa na amani yeye hawezi kuishi.
Yani nyie huku duniani mkiwa na amani, Marekani wao wataishije kule? Wao watakuwa hawana amani wao. Kwa sababu nyie mnapoanza kuwa na amani, manake ni kwamba nyie mmejitambua na mnatumia rasilimali zenu kwa 70%, mna viwanda vyenu, hakuna vita, ni amani amani kama mbinguni. Na
Sasa Mpoki
ukumbuke Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa silaha duniani, na wakati huo huo Marekani ndio taifa ambalo pia vile vile linaongoza kwa uuzaji wa silaha duniani, na wakati huo huo Marekani ndio taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na kambi nyingi za kijeshi duniani. Wakati huo Marekani ndio inaongoza kwamba nje ya Marekani, au Marekani amewekeza sana nje ya dunia. Yaani katika kila nchi makampuni yake makubwa makubwa mengi yapo duniani kote. Umeona, isipokuwa bado Korea Kaskazini na baadhi ya mataifa machache. Wakati huo huo pesa yake ya Marekani ndio pesa ambayo inatumika duniani kwenye mambo ya purchasing power. Pesa yake ambayo ni dola hiyo ambayo imeadimika, inayumba, inapanda, inashuka. Wakati huo huo uchumi wa dunia kwa asilimia kubwa yeye ndio anaomiliki yeye Marekani peke yake. Umeona? Kwa hiyo wakati huo huo Marekani anazihitaji rasilimali zenu nyie Santiago, malighafi zenu, ili yeye aende akatumie kwenye viwanda vyake. Wakati huo huo Marekani huyu ana upinzani mkubwa na China, ambaye China sasa hivi pia ni taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi duniani. Sasa nyie mkiwa na amani huku duniani, maana nyie mnakuwa mmejitambua. Mnakuwa maana nyie mumtegemei tena. Na kama mmejitambua na mumtegemei tena, maana ni kwamba yeye Marekani atakula wapi? Ataishije? Maana Marekani ataanguka. Sasa ili Marekani aendelee kuishi na kuwa kileleni, lazima asababishe ama atengeneze migogoro tofauti tofauti duniani. Kwa mfano, amesababisha mgogoro upande wa Ulaya. Mataifa ya Ulaya yanaporomoka kiuchumi, yanaanguka kwa sababu tu ya Ukraine. Umeona? Kwa mfano, kuna kipindi alikuwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya kwanza vya dunia, mfadhili mkubwa wa vita vya pili vya dunia, sasa hivi ni mfadhili mkubwa wa vita vya Urusi na Ukraine, ili wenzake waanguke, yeye aendelee kupanda zaidi kiuchumi. Ila cha ajabu ni kwamba amekuwa akimtafuta Urusi, na Urusi sasa hivi yuko tofauti. Urusi sasa hivi inaongozwa na Vladimir Putin mwenye akili kubwa. Jasusi huyu wa zamani wa KGB ana akili nyingi.
Ana akili nyingi sana kiasi kwamba Marekani anajaribu lakini imeshindikana. Sasa Marekani, Santiago, tukiwa na amani huku duniani, yeye Marekani ataishije? Viwanda vyake vitaishije? Uchumi wake utakuwaje? So Marekani siku alizungumza nani kiongozi wa Nana Addo Akufo wa Ghana akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa, alisema kwamba inabidi Marekani na Umoja wa Ulaya walipe fidia za biashara ya utumwa, watulipe fidia kwa sababu ya biashara ya utumwa. Na Santiago, biashara ya utumwa watumwa wamejenga Marekani na Ulaya kwa miaka 450 watumwa. Na alisema wazi kwamba tunafahamu maendeleo mengi ya Umoja wa Ulaya na Marekani yamejengwa na watumwa, tunalifahamu hilo. Kwa ni wazi sasa hivi Marekani alipe fidia. Alizungumza hivyo Nana Addo Akufo akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa. Na pia yule Mamadu yule wa Equatorial wa Guinea, umeona Guinea Conakry, akiwa anahutubia Umoja wa Kimataifa alisema wazi ya kwamba ni muda wa sasa tuachie wa Afrika tujitawale wenyewe. Sisi sio watoto, hamwezi kaa kila kitu, yaani sisi hatuwezi, sisi sio watoto. Kwa hiyo ni muda sasa umefika wanyie mtuachie wa Afrika tujitawale wenyewe. Akawaambia demokrasia, demokrasia kitu gani? Akawaambia acheni kutuingilia sisi kama Waafrika, ni muda wa kuacha Waafrika wajitawale wenyewe. Sasa Marekani ni mtu ambaye anataka dunia iwe hivi. Maana kipindi hiki bado yupo kwenye mgogoro, kuna mataifa ataporomoka, kuna mataifa ataanguka, kuna mataifa atafilisika, yeye atanufaika na hivi vita, ataendelea kupanda juu zaidi kiuchumi. Kwa hiyo bila vita Marekani hawezi kuishi. Na ndio maana umesema wazi kwamba hapo kwamba NATO akiingia nchini Urusi, China anaingia nchini Taiwan. Ni kweli. Na lengo la China ni kuja kuchukua kile kisiwa chake, lakini Marekani kula na kambi za kijeshi nyingi, na Mchina pia anaangalia sana ili asije akaanguka. Mchina anaenda taratibu sana, tunamwona ndio kama ni mjinga fulani, kama ni mwoga fulani, lakini nadhani ndivyo inavyotakiwa iwe, kwa sababu ukizingatia ni wazi kwamba Mchina sasa hivi amepanic na kile kisiwa anakitaka. Umeona, ndio maana kila siku mazoezi, kila siku anakizunguka, kila siku mazoezi, mambo ni mengi sana. Lakini Marekani ana kambi ya kijeshi Malaysia, ana kambi ya kijeshi Japan, ana kambi ya kijeshi Filipino, ana kambi ya kijeshi Australia, ana kambi ya kijeshi hapo hapo Taiwan, ana kambi ya kijeshi katika maeneo mengine katika ukanda huo huo. Huyo ni Marekani mtu mmoja tu. Ndio maana inakuwa ni shughuli pevu, yani Marekani ameshajikita kumuondoa, ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa sana Santiago kumuondoa Marekani. Gharama hiyo ambayo ni wachache wanailipa. Kwa sisi wa Afrika tuwezi fanya hivyo. Haya, unakumbuka katika kikao cha Umoja wa Kimataifa ambacho kimefanyika mwezi wa 9 mwezi huu 2023, sawa? Nani yule anaitwa, kuna kiongozi ameongea vitu ambavyo vinaeleweka kidogo. Nadhani itakuwa nimemsahau kidogo, ambapo ukiangalia ni wazi kwamba sisi wa Afrika gharama ambayo mataifa mengine anaichukua, sisi wa Afrika hatuwezi kuichukua. Hatuwezi kuichukua. Okay, nimemkumbuka Felix Etienne Tshisekedi wa Kongo. Umeona? Ambao tunafahamu Felix naye ana ukibara, ni kibaraka. Sio na ukibaraka, ni kibaraka mzuri sana. Lakini kuna baadhi ya mambo amesema wazi kwamba vikosi vya kulinda usalama vya Umoja wa Kimataifa vimekaa Kongo kwa miaka 25. Vimekaa Kongo miaka 25, lakini hakuna ambacho kimefanyika pale Kongo. Waasi wako pale pale, vita viko pale pale, mauaji yako pale pale, ambapo mimi nimewahi kuzungumza ndani ya IBM na ndani ya MBM siku moja kwamba vikosi hivi vya kulinda usalama vya Umoja wa Kimataifa hivi havilindi usalama, hawa ni matapeli. Hakuna kikosi. Ukisikia ati vikosi vya kulinda usalama wako si Sudani, wako sijui wapi, wako, unaona, ndio maana Mali wao waliwatimua. Umeona? Mali waliwatimua wote, ile si UN, si vikosi vya, hamna peacekeepers, hakuna peacekeepers wa Umoja wa Kimataifa. Wao wanalinda maslahi ya umoja, maslahi ya Marekani na maslahi ya Umoja wa Ulaya, lakini mara nyingi wale ni matapeli na ni wezi tu, wala sio walinzi wale. Kwa hiyo Kongo amesema kwamba waondoke ndani ya mwaka huu. Amewaongea kabisa Felix ndani ya ukumbi wa Umoja wa Kimataifa kwamba vile vikosi viondoke mpaka Disemba, mpaka 2024 viwe vimeshaondoka ndani ya Kongo. Kama hiyo ni amani, kama ni amani tutailinda sisi wenyewe ndani ya Kongo. Na Marekani amekuwa akitumia vikosi vya, na hivi vikosi vya umoja vya usalama wa Umoja wa Kimataifa ndio vilivyomlinda Mobutu Sese Seko akabaki madarakani miaka yote hiyo. Ni hawa hawa. Hivi vikosi vya umoja wa usalama wa Umoja wa Mataifa ni matapeli tu. Hakuna cha amani ipi? Mbona Kongo bado vita mpaka sasa hivi?
Amani ipi? Mali wamekaa pale Mali miaka mingi, lakini waasi wako Mali pale. Sasa wanalinda amani ipi na watu wanakufa Kongo? Amani ipi wanaolinda hawa? Kwa hiyo ukiangalia dunia ya sasa inaleta kinafiki zaidi. Na viongozi wa Afrika bado wako usingizini, wapo kwenye usingizi wa pono, hawajaamka, wanafikiri Marekani ni ndugu yao. Maana yake kipindi hiki ndio kipindi pekee ambacho viongozi wa Afrika wangetakiwa wajiangalie na wajitathmini ili waanze upya kwa baadhi ya maeneo. Na vita vya Urusi na Ukraine vinawahusu na wao pia, isipokuwa hawajifunzi. Kwa matokeo yake ni hali ngumu na maisha magumu kwa mwanadamu. Ndio matokeo yake, ndiko tunakoelekea ndugu yangu Santiago. Kwa hiyo Urusi acha ajipambanie, anapambania taifa lake na usalama wa dunia, japo watu wafahamu. Kwa sababu Urusi asingeingia vitani dunia ingekuwaje? Marekani ingekuwaje? Angefanya anavyotaka yeye. Na wakati mwingine Marekani pia itampa wakati mgumu, wakati mwingine kuvamia taifa lingine. Na sasa hivi dunia ina akili, inajitambua. Na sasa hivi dunia inaweza, kwa mfano Kongo, ina maana Kongo hawezi jilinda wenyewe. Na maana Tanzania ambao hatuwezi jilinda wenyewe. Mpaka tuwe na vikosi vya umoja wa kimataifa ambao wamekuwa ni wezi, yani hivyo vikosi ni wale wale tu, hamna kitu pale, ni wale wale. Kwa ndugu yangu Santiago, huyo Vladimir Putin analipa gharama kubwa sana pale vitani ili dunia ibaki kuwa salama. Japo Joe Biden
Hapo hapo huku Afrika tukoje huku?
wapi?
Afrika Niger tukoje?
Makelembe alisema kwamba mbwa kala mbwa.
Nasema Niger.
Nije.
Eh.
Nije kule bado, lakini kumepoa, ila nadhani Ufaransa bado anafundishwa adabu na
Sasa niondoa
anaondoka mdogo mdogo, hajaondoka bado mazima. Ila
balozi wake.
balozi wake nadhani yani haijatamkwa wazi kama kaondoka au bado yupo, lakini bado nadhani ni mdogo mdogo anaondoka, lakini haikutamkwa wazi kwamba aliondoka au alibaki, haijawa rasmi sana. Maana ni king'ang'anizi ule na Niger wenyewe pia nadhani unaenda naye taratibu taratibu, lakini message wameshaipata na maandamano bado maandamano hayajaisha, bado Niger ameendelea kuishinikiza serikali ya Ufaransa kuondoa vikosi vyake na kuondoa balozi wake pale, lakini bado ni kimbembe ngulumbembe Santiago. Afrika yetu tunajua tena sisi bado ni wadogo. Bado ni wadogo, lakini pia vile vile ambao wako tayari na ukumbuka bila tu ni wazi waliunda umoja wao, umoja wa kujihami, umoja wa Sahel kati ya Burkina Faso, Niger na Mali, wameunda umoja wao pale. Kwa hiyo hakuna mtu sasa hivi tena anaweza akavamia ile nchi kirahisi rahisi. Tayari wamejipanga, wako vizuri sana. Na Ufaransa ni kifupi ni kwamba ameshatolewa ndani ya mchezo, ni swala tu la muda. Lakini Ufaransa ameshatolewa ndani ya mchezo, ni swala tu la muda, ndugu yangu Santiago. Tunajua Afrika yetu tena hii ni ya kumbwela mbwela.
Tinubu anasemaje huko Tinubu?
Tinubu yeye aliomba, alisema kwa akipita anahutubia Umoja wa Kimataifa, alisema kwamba anaomba, anashughulikia swala zima la demokrasia upande wa Afrika Magharibi, na alisema kwamba anatamani sana ili swala liishe la Niger, lakini pia aliomba msaada kwa Umoja wa Kimataifa umsaidie ili kuweza kurudisha utawala wa Mohamed Bazoum pale nchini Niger. Lakini ni kwamba tu yule ni mshereheshaji, anajifurahisha ule mzee wa watu wa Nigeria, maana yeye mwenyewe pia Tinubu hayuko salama ndani ya Nigeria, na huenda pia hata muda wake asimalize ama akakaa muhula mmoja.